Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer anasema kwamba Rais wa Marekani Bwana Trump anapaswa kumzuia Putin katika kile kinachoendelea nchini Ukraine. Hii ni baada ya kuonekana dhahiri kwamba Bwana Trump yupo upande wa Putin. Hivyo ili waende sawa na watu wa Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, rais huyo wa Marekani anapaswa kumzuia kabisa Bwana Putin na asiweze kuchukua eneo lolote, hasa katika maeneo aliyoyavamia huko nchini Ukraine katika kipindi cha mwaka 2022. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesisitiza wito wake wa kuhakikisha usalama wa Marekani nchini Ukraine ili kumzuia Vladimir Putin kuivamia tena nchi ya Ukraine anapojiandaa kukutana na Donald Trump siku ya leo. Akizungumza kwenye ndege kuelekea Washington DC, Starmer amesema anatumai uhusiano kati ya Uingereza na Marekani unaweza kwenda kutoka kuwa imara hadi imara zaidi. Lakini viongozi hao wawili wanaonekana kutofautiana kuhusu umuhimu wa dhamira ya usalama ya Marekani kwa Ukraine kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani. Sir Keir Starmer alisema majadiliano kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi wa Uingereza nchini Ukraine yanaendelea, lakini amesisitiza tena imani yake katika umuhimu wa kile kinachojulikana kama kujizuia kwa Marekani. Trump amesema sitafanya dhamana ya usalama zaidi, na amesema ni nchi za magharibi ndizo ambazo zinapaswa kuhakikisha usalama wa Ukraine kama watakuwa na wasiwasi dhidi ya Bwana Putin. Amewaambia watu wa magharibi kwamba wakati huu rais wa Urusi Vladimir Putin hana tatizo na hana mpango wa kuvamia nchi yoyote, lakini Uingereza imebaki na wazo hilo kusema kwamba rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin baada ya kumaliza vita nchini Ukraine huenda akavamia taifa lolote katika Umoja wa Ulaya, na kwamba Uingereza ni moja kati ya mataifa ambayo Bwana Putin anayanyosha kidole. Rais huyo wa Marekani amesema hilo halipo. Kadhalika amewaambia watu wa Ulaya wahakikishe suala la ulinzi linakuwa chini ya mikono yao, licha ya kwamba Urusi kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov alishaweka wazi kusema kwamba hawatakubali nchi za magharibi kuwa walinzi katika nchi ya Ukraine. Lakini Bwana Putin aliwaambia watu wa Ulaya kwamba tunaitaka Ulaya kufanya hivyo kwa sababu tunazungumza kuhusu Ulaya kama majirani wa karibu. Rais Trump aliongeza kuwa makubaliano yaliyotarajiwa kati ya Washington na Kiev kuhusu upatikanaji wa madini ya Ukraine yalikuwa mazuri kwa Ukraine kwa sababu yanatupeleka pale, anasema Bwana Trump. Bado haijajulikana ni kiasi gani cha msaada wa kiusalama viongozi wa Ulaya wanaomba kutoka kwa Amerika, wala ukubwa wa wafanyakazi wa Marekani waliopo nchini Ukraine hauhusiani na mkataba wa madini, licha ya kwamba rais wa Marekani Bwana Trump aliweka wazi kusema kwamba atahakikisha kutakuwa na idadi ya wanajeshi kadhaa ambao watakuwa ni kwa ajili ya kulinda maeneo ambayo watachimba madini, lakini si kwa ajili ya kuilinda Ukraine. Na wachambuzi wa mambo wanadai kwamba mpango wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ni kuchimba madini nchini Ukraine, huku akiwa na uhakika Urusi haitaweza tena kufanya mashambulizi ya aina yoyote. Na uhakika wa huo ni baada ya kufunga makubaliano kati yake na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika kumaliza vita nchini Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wameenda mbali zaidi kusema kwamba mpango wa rais wa Marekani kwa sasa si kutengeneza uhusiano mbaya na Urusi, lakini ni kujijengea heshima na nchi hiyo ya Urusi, na kwamba nchi za kimagharibi watakuwa tofauti naye kwa kiasi kikubwa, kwani wao nchi za magharibi tayari wameshamweka Putin kama adui wao nambari moja. Lakini wakati huu Urusi na Marekani zinataka kukaa meza moja na kurudisha uhusiano wao ulioharibika kuanzia kipindi cha mwaka 2022 baada ya vita vilipoanza kati ya Warusi na wa Ukraine. Na moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa ni kwamba nchi hizo zinakubaliana kuwekeza kila mmoja katika taifa la mwenzake. Inadaiwa kwamba katika kipindi hiki Urusi itafanya mkutano na Marekani mjini Istanbul nchini Uturuki, na siku ya leo watakutana viongozi wanadiplomasia kutoka nchini Marekani na wengine kutoka nchini Urusi kwa ajili ya kufanya mazungumzo zaidi katika kumaliza mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Basi endelea kutufuatilia, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.